Good afternoon. My name is Sakarimoni. Wasanii wa Embu, msikufuru kwa sababu ya pesa, msikufuru kwa sababu ya fame, msikufuru kwa sababu imekuwa rahisi yani kuuza mziki wa secular kuliko wa gospel. Lakini ningependa nikawakumbushe wale wasanii ambao walishift kutoka kwa gospel wakaenda kwa secular kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu waliona ni kama watu wa secular wako na umaarufu mwingi, waliona ni kama wasanii wa secular wanakubalika sana. Mito ni tofauti. Iwapo Mungu alikupatia responsibility ya kunena na society kwa njia ya secular, simamia hapo. Iwapo Mungu alikupa responsibility ya kunenea Wakristo kupitia wimbo ama muziki wa gospel, simamia hapo. Lakini kulaaniwa ni wale ambao walishifti kutoka kwa gospel wakaenda kwa secular. Kusudi ni tamaa ya pesa, tamaa ya kutaka kujulikana, tamaa ya mawazo yao, tamaa ya nafsi yao. Ipo siku inakuja, mtaona kwenye street wakilia. Ipo siku inakuja, mtaona kwenye street wakiombaomba. Niwakumbusha kwamba Mungu, God is counting on you. Yaani yale majukumu Mungu alikupatia kufanya ule muziki, basi anangoja matokeo yake. So usije ukajidanganya ukajiambia kwamba mimi nilikufuru, sina mtu wa kunilaumu. Basi hakuna mtu wa kulaumu, lakini Mungu yupo. So ningependa kuambia wasanii wenzangu, msikufuru kwa sababu ya tamaa. Simamia mahali ambapo Mungu alikuita na Mungu atakubariki. My name is Sakarimoni.